Nashukuru sana waandishi wa habari kwa kupenda kujua kwamba nina maoni yapi kutokana na hili ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali wameliridhia kwamba bilioni 100 zitumike katika kupunguza adha za kupanda bei kutokana na mafuta kuanzia tarehe 1 mwezi Juni mwaka wa 2022, na tayari tumemwona pia Mheshimiwa Waziri wa Nishati akitangaza tozo, baadhi ya tozo ambazo pia zitaondolewa katika mafuta, na hii ni katika kuleta unafuu kwa hali ya maisha ya Watanzania. Nianze tu kwa kusema kwamba moja, nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, namuunga mkono binafsi kwenye hilo, naiunga mkono serikali kwenye hilo kwa sababu hali ilitaka kuwa ya sintofahamu, wote tunaelewa. Kwa hiyo namshukuru. Moja, namshukuru kwa sababu unapokuwa kiongozi, unapokuwa rais wa nchi, kiongozi mkuu wa nchi, na ukawa msikivu kama alivyokuwa msikivu Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali sikivu, basi hilo linatupa nguvu sana wananchi. Moja, kuipenda serikali; pili, kuishukuru serikali; lakini tatu na muhimu, kuiunga mkono serikali kwamba inasikia kilio cha walio wengi. Kwa hiyo hilo litafanyika, na kwa msingi huo ni muhimu wananchi waliokuwa na wasiwasi, waliokuwa na sintofahamu, wakaondoa sintofahamu hizo, wakaondoa wasiwasi huo na wakakaa sasa kuangalia kwamba tunafanya nini zinapopungua hizo bei. Kwa hiyo pia nakushukuru mwandishi wa habari na waandishi wa habari wenzako ambao pia mmenitafuta kwa ajili ya kuniulizia hili. Sasa labda kwa sababu umetaka kupata maoni yangu, nimelipokeaje? Moja, nimekwisha sema nimelipokea kama mwananchi kwa kumshukuru rais na kumpongeza na serikali kwa sababu amekuwa sikivu. Kwa hiyo ninachokiona mimi ni kwamba serikali, bunge wanafanya kazi kubwa, na tuwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tuishukuru serikali, tuwashukuru sana waheshimiwa wabunge, spika na wabunge wanafanya kazi kubwa nzuri inapokuja kwenye suala la kuhakikisha Watanzania tunapata unafuu wa maisha. Tuwaunge mkono waheshimiwa wabunge wetu, tuwaunge mkono waheshimiwa madiwani wetu, tuiunge mkono serikali, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika haya yote wanayohakikisha Watanzania tunapata nafuu ya maisha. Niseme tu mwisho kwamba hali ya mafuta ilivyo si Tanzania. Mitandao ipo, Instagram ipo, Facebook ipo, Twitter ipo na kila mahali ipo. Dunia nzima hili swala limewakamata. Kwa hiyo si swala la Tanzania, hapana. Ni swala la dunia nzima. Watu kama wanataka waende Twitter, waende Google, waende Instagram, waende Facebook, tuwe wa kweli. Mmemsikia Uhuru Kenyatta, clip ilikuwa inazunguka hapa. Anasema sasa vitu vinapanda bei, mnasema ni Uhuru. Sasa mimi nilikuwa Ukraine. Unajua tena Uhuru naye akiongea wakati mwingine anapandisha bori kidogo na dini. Umeona Boris Johnson anabanwa maswali. Waziri mkuu wa Uingereza na yule mwandishi wa habari anaomba dunia ipasuke, Boris Johnson akajificha huko chini. Shauri ya kupanda kwa bei na gharama za maisha Uingereza. Samia aeleweke, Samia ni msikivu, serikali ni sikivu, na tayari imekwenda, amekwisha toa 100 bilioni, bilioni 100, weka huko, punguza tozo, fanya nini? Huyu ndiye rais tunayemhitaji. Sasa watu waelewe hivyo kwamba pamoja na hii lakini tunaye rais na tunaye serikali anayekuwa msikivu kwa ajili ya hii. Kwa hiyo watu wajue kwamba hili ni globe. Lakini mwisho kabisa, waheshimiwa waandishi wa habari, niseme jambo moja kwamba ziko bei zilizopanda si kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta duniani.
Ziko nyingi tu ambazo ukimuuliza mtu umepandishaje, anakuambia Ukraine, anakuambia Putin humjui, anakuambia Ukraine. Sasa ni waombe wa Tanzania, serikali haiwezi ikafuata mtu mmoja mmoja kwambia kwa nini unapandisha bei ya ndizi kisukari, kwa nini umepandisha bei ya muhogo uliovuna shambani kwako. Serikali haina watu hao na uwezo huo na kila kitu. Kinachotakiwa hapa ni nini? Kinachotakiwa hapa ni uzalendo. Kinachotakiwa hapa ni viongozi katika ngazi zote kuwaelimisha na kuwaelewesha wananchi uhalisia wa mambo, na kwamba tunahitaji utu, upendo na uzalendo katika mambo kama haya, tunapokuwa na mambo kama haya yameikabili dunia. Kwa sababu yule unayempiga mchele, bei ya mchele, ni mtoto wa jirani yako. Huyu unayempandishia bei ya sukari ni mtu mnasali wote kanisani. Huyu unayempandishia bei ya sabuni ni mtoto anayesoma na mwanao kule shuleni. Huyu unayempandishia bei ya muhogo ni jirani yako, kesho mko naye kwenye msiba, mko naye kwenye harusi, mko naye kwenye shughuli fulani. Sasa inabidi hiyo ibebwe na uzalendo zaidi kuliko hata sheria, na kusema kwa nini Mtanzania mwenzangu nimpandishie bei bila sababu yoyote ya msingi. Inahitaji uzalendo. Na viongozi wa dini ninaowapenda na ninaowaheshimu sana watusaidie katika hili. Wanafanya kazi nzuri ya kujenga upendo, ya kujenga umoja, ya kujenga amani katika nchi. Wazidi kuwahimiza waumini wao kwamba tupendane, tusitumie visingizo vya Ukraine na Urusi kwenda kupandishia watu bei.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.